Huyu ndiye rais anayeshika records ya kulindwa na walinzi wengi duniani. Kwa majina anaitwa Kim Jong Un. Ni rais wa Jamhuri ya Korea Kaskazini na mtoto wa pili katika familia yake. Bwana huyu anashikilia records ya kuwa na ulinzi mkubwa kupita mtu yeyote duniani. Akiwa bado na umri mdogo, analindwa mpaka na wachawi, analindwa mpaka na waganga wa kienyeji, analindwa pia na mizimu ya mababu zake, analindwa na wanajeshi milioni 1.7. Sasa najua utabisha. Haya, hebu tuingie kumwangalia. Kim aliingia madarakani mnamo mwaka 2011 baada ya baba yake kufariki dunia mnamo mwaka 2011 kwa ugonjwa wa moyo. Kuteuliwa kwake Kim kulikuwa na utata mkubwa sana, maana alikuwa ni mdogo, alafu hiyo nafasi ilionekana kama kubwa kwake. Walivyompatua kaanzisha zogo la kutaka kumuua kaka yake Kim Jong Un. Ulinzi wa rais huyu upo kama ifuatavyo. Akiwa kama kiongozi wa jeshi kubwa la nchi hiyo, hufanya uchaguzi wa makomando 12 kwa ajili ya ulinzi wa kukimbia akiwa anaendeshwa kwenye gari. Na watu hao hubadilishwa mara kwa mara. Ukiacha hao pia huteua watu wengine 158 hadi 200 wakiwa kama waandaaji wa mazingira ya usalama. Kama akifanya ziara za ndani, akiwa anafanya mizunguko ya ndani, mjomba anashangiliwa hata na watoto wadogo. Hakika mzee baba ana mambo sana. Lakini huku kwetu ukimuuliza mtoto rais wa Tanzania ni nani, utasikia Diamond Platnumz. Inabidi tuwafundishe watoto kwamba Diamond Platnumz ni rais wa WCB, sio rais wa Tanzania. Maana hii Tanzania ina mwenyewe. Diamond Platnumz ni simba anayeunguruma pale Wasafi, lakini Tanzania inaye Samia anayeunguruma hapa Tanzania. Kim mzee wa kiduku vile vile ana timu maalum yenye walinzi takriban 100,000 ambayo inafanya kazi za kumlinda yeye na familia yake. Yaani ikulu inalindwa na watu, lakini kila siku na huwa wanabadilishwa, ila kifupi ni kwamba kuna kikosi cha watu 300,000 ambao wanalinda Pyongyang. Unaposikia kiongozi amechaguliwa na Mungu, basi tambua ni Kim Kiduku. Hakika Mungu amlinde huyu mwamba. Haijatosha mdau. Kwa mfano, anapata mgeni kutoka nje ya nchi yake, ana kikosi maalum chenye watu 3,000 ambao huzunguka kutoka airport mpaka sehemu anayofikia mgeni huyo. Kama ulikuwa ufahamu, anapenda sana kutembelea treni akiwa nchini mwake, treni ambayo ni kwa ajili ya familia ya Kim Jong Un. Huyu mwamba mbali na umri kuwa mdogo, wananchi wa Korea kuna wakati wanamuona kama masia. Kim kwenye msafara wake hulindwa angani, majini na nchi kavu, ambapo vifaa vya kijeshi na satellite huhusika kuhakikisha rais huyo hapati madhara. Wakamuita mzee wa maajabu huko Korea Kaskazini. Juzi kati kuna wahuni walimbipu, yeye akawapigia, akashusha kombora moja tu na kusambaratisha gorofa la mpakani ndani ya dakika 3 za kuhesabu. Ndani ya dakika za kuhesabu. Kama unataka kumuondoa huyu bwana, fanya yafuatayo. Njia ya kwanza labda ambayo inaweza kufanya kazi, labda uchawi wa hali ya juu. Uchawi wako uwe umezidi viwango vyao, maana CIA wamejaribu kutumia uchawi wa Bangkok lakini wamemshindwa, maana yule dogo kiduku kumbe alikuwa amefanyiwa matambiko ya nguvu mpaka anga la Korea na wanyama wakasimama kwa muda wa sekunde 9. Ila najua utabisha, maana unaamini mababu zako pekee ndio wachawi. Mji wa Pyongyang una watu milioni 3, alafu wote makachero. Labda pengine tukaongea na baba wa Loliondo, kama atakubali basi atupe dawa ya kumwondoa mzee Kiduku. Lakini tunamuondoa kwa sababu zipi wakati anatunyooshea mabeberu wanaojidai wanaweza kummiliki kila mtu huku kwenye sayari hii? Viva mjomba Kiduku. Njia nyingine labda kumuotea na makombora. Sema hii njia Wamarekani wamejaribu kutuma makachero huko Korea, wakamchapa risasi hata ya jicho tu, bwana mdogo Kim akate moto. Lakini naona wamemshindwa. Kumwangamiza kwa kumuotea. Imeonekana kuwa ngumu, maana jamaa anatembelea kwenye treni. Namba 1. Treni hilo linapitisha hewa tu, lakini sio risasi wala mabomu. Hapo hayapiti. Na mara nyingi bwana Kim Jong Un anashinda katika mji wa mababu zake. Huko ndiko kuna shehena makombora ya kuisambaratisha Marekani na wafuasi wake. Kuna ulinzi kama mbinguni, kuna ulinzi kuanzia angani mpaka baharini.
Hivyo wazo la kumshambulia ghafla, hilo wazo limeshindikana kabisa. Marekani na washirika wake wakawa wanawaza labda wafanye mpango wa kumwekea sumu jamaa gande kama maharagwe ya jana. Ila sasa unamwekea sumu wapi? Maana Kim Jong Un aliingia madarakani mwaka 2011. Hakutoka nje ya nchi mpaka mwaka 2017. Hiyo sumu unamwekeaje? Marekani wamewaza na washirika wao, yameshindikana kabisa. Marekani wamewaza na washirika wake Korea Kusini, lakini yote haya yameshindikana kabisa. Kwanza jamaa kiduku hamwamini mtu zaidi ya dada yake anayemfuata. Wamarekani wakawa wanawaza labda wamuondoe bwana Kiduku kwa kufanya uvamizi wa nguvu wa kijeshi kwa msaada wa NATO, yani wavamie, ila hii pia imeshindikana, maana mpaka na angani kumefungwa, mpaka kuna wanajeshi zaidi ya milioni 1.8. Wanajeshi wa Korea hawalali kama wachawi, kila siku wako macho mipakani. Juzi Korea Kusini walitumia vipeperushi kumkashifu tu mzee Kiduku. Jamaa akatuma makombora madogo yakaangusha mjengo wa mpakani, na hapo walikuwa wamebipiwa tu. Kiduku akapiga haraka sana. Njia pekee ya kumpoza Kiduku ni kumfanya awe rafiki yako, ila kwa bahati mbaya sana Kiduku hataki urafiki wa kinafiki. Ndio maana ana balozi sio chini ya nchi 35 kote duniani. Anamaanisha kwamba hataki mazoea na mataifa yoyote ambayo yanaungwa mkono na Marekani na Ulaya. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.